Ujue hicho kitu sawa, kina manufaa au hasara kubwa. Kuna njia mbili, kina manufaa au hasara kubwa. Tizama katika wanyama wawili, ngamia na simba. Hawa wanyama kwa sababu ya manufaa kwenye ngamia, amekuwa na majina mengi sana. Ngamia yanafika hata 500 majina, mnyama mmoja ana majina zaidi ya 500. Ni manafi yaliyo mengi kwa mnyama ngamia. Elewane, mnyama ngamia, mnyama ngamia, mnyama ngamia, kila kitu chake ni dawa, kila kitu chake ni dawa. Ngamia kila kitu chake ni dawa, mpaka hata yale mavi yake ni dawa. Kwa kama una mshetani unakusumbua sumbua, chukua yale mavi ya ngamia, weka kwenye moto, jifunike, dawa hiyo. Ana shetani anakaa hapo, fusho la mavi ya ngamia. Sasa sikwambie mkojo wake. Sasa kuna hukumu mkojo wake alikuwa najisi, lakini ukija ukiingia ndani mkojo ikibadilika si najisi tena, inategemea na matumizi. Mkojo kuna wakati unakuwa ni dawa.
Mkojo huu
Mkojo wa ngamia anasoma mtu sasa, mkojo wa ngamia dawa.
sio wa mtu.
Sema ngamia dawa, wewe si dawa, ngamia ni dawa. Wewe hata mkojo wake pia ni dawa. Sasa usilete sheria yako ukasema hii ni najisi, ni najisi. Umeambiwa tumia mkojo wa ngamia unapona, sio? Kwa hiyo kidharura, kwa sababu ni maradhi, kidharura wewe